Rigathi Gachagua, mimi nimeshangaa sana kuona Rigathi Gachagua ati ana collect signs, ati anataka kwenda kuweka Mheshimiwa Rais Ruto, anampeleka Hague. Na mimi nataka niulize Rigathi Gachagua, kwa kweli kabisa, Rigathi Gachagua, wewe kutolewa ndani ya serikali, ushajua umetolewa ndani ya serikali kwa njia gani? Namba moja, Rigathi Gachagua alitukana dada zetu wale wako kwa parliament, akasema hao ni malaya. Hiyo ni kukosa heshima tena sana. Hiyo ni kukosa heshima tena sana. Ile kitu tunasema hivi, Rigathi Gachagua, wewe, yani ukiangalia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ana roho nyeusi na Rigathi Gachagua ako na wivu kwa sababu Maina Njenga ameingia serikalini. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, Maina Njenga amepitia changamoto nyingi sana, alipigwa marisasi 12, lakini ni Mungu alimsaidia hakukufa. Kumaanisha Maina Njenga ako na maono na Maina Njenga ana uongozi yenye inaweza ongoza hata watu wa mlima. Na mimi nasema hivi, Maina Njenga huyu unamuona huyu Maina Njenga amepitia changamoto na Maina Njenga ni yeye peke yake ndio mimi naona baada ya Uhuru Kenyatta atakuja kukua kingpin wa watu wa mlima. Mtu kama Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua matamshi yake peke yake haiwezi kuwa kiongozi. Rigathi Gachagua hata ana roho ya kuua. Ukiangalia huyu Rigathi Gachagua ana sifa mbaya tena sana. Kama mtu anaweza chukua watoto wa ndugu yake anawaweka ndani, anawanyang'anya mali. Huyu Rigathi Gachagua, he's a dictator, a killer. Rigathi Gachagua adeserve kukuwa a leader in this nation. Adeserve. Rigathi Gachagua yeye ni mkabila. Yeye ni mkabila kabisa. Kama ukiona Rigathi Gachagua akiwa mamlakani, alikuwa anaongea vitu kuhusu watu wa mlima tu. Hakuna kitu anaongea kuhusu Mkenya. Na at the same time Rigathi Gachagua is a deputy president, 47 counties. Alikuwa deputy president. But hakuna kitu kinaonyesha Rigathi Gachagua ati yeye ni deputy president. Yeye alikuwa wa mlima peke yake. Sasa ndo mimi nasema watu wa mlima, huyu ni mtu ambaye mnampigia magoti, ni mtu ambaye mnamvulia kofia. Huyu ni mtu anaweza ongoza wapi? Mtu kama anatesa mpaka bibi ya ndugu yake amemnyang'anya mali, na ule ukiangalia ni mjane. Wacha niwaambie, sisi tunasema hivi, tuko hapa kuwatetea Wakenya na tuko hapa kuongea ukweli. Mimi kama Heart of the Lion, I can't support Rigathi Gachagua, na mimi ninaunga mkono sana ninaunga Kimani Ichung'wah mkono. Akasema Rigathi Gachagua ana roho nyeusi ya kuua. Rigathi Gachagua ako na tabia kama ile ya Moi. Rigathi Gachagua hawezi. Let me tell you. Na nyinyi watu wa mlima, kama bado mnakuja kumwimba Rigathi Gachagua, mumepoteza na mumepoteza. Mimi sasa hii nasema mwenye ana deserve kukuwa kiongozi, na mimi ninaomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati utakuwa umeachilia hiyo kukuwa kingpin huko mlima, patia Maina Njenga. Maina Njenga yeye ndo anatosha, na mimi nasema Maina Njenga namvulia kofia, na yeye ndo anaweza kuongoza Wakenya hata wakati moja. Kwa hivyo mi nasema hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, watu wa mlima msianze kutapatapa. Mko na kiongozi tayari ashaandaliwa ni Maina Njenga, na mimi nasema Maina Njenga, simama imara kama simba, tetea watu wa mlima na utetee na Wakenya. Tumeona mateso yako na tumeona vile umekuwa ukitaka kuuawa. Tumeona majina yenye Maina Njenga, hata alisimama seneta akaenda wakamwibia. Yani ukiangalia huyu jamaa amepitia mateso sana, na ndio kwa maana unasikia wanasema when a king is making no one knows. Anaenda kukuwa king, na mimi ninasema hivyo. So kwa hivyo nikimalizia nasema hivi, Rigathi Gachagua, kabla upeleke Ruto Hague, wewe jipeleke kwanza maovu yako yenye umefanyia watu, umeua wengi na wewe ni muuaji. Na mimi nasema kulingana na koti ya Kenya, Rigathi Gachagua anafaa kuwa impeached na not impeached, anafaa kuwa home arrested. Home arrestiwe, aache kutembea, atapetape kama kondoo. Tutaki.
Thank you.
Sawa sawa, tafadhali.